Vipi mpenzi wangu Maria, umeponaje mahali nilipokuleta leo?
Kwa kweli mpenzi wangu Bailam, wewe ndo mwanaume bora unayejua kuchagua maeneo mazuri. Yaani wewe mwanaume wewe unajua kunipatia.
Hebu acha kunichekesha Maria, usiniambie kwamba hujawahi kufika maeneo kama haya kweli?
Kwa kweli Bailam, yani toka mimi nijitambue kama mwanamke sijawahi kuja sehemu kama hii.
God have mercy upon us.
Mimi huwa naishaga tu kwenda sehemu za kawaida na marafiki zangu, lakini leo ukaamua kidogo nitoe ushamba Bailam. Yaani unajua kutafuta maeneo ambayo mtoto wa kike anaweza kakaa na akafurahia akaenjoy kabisa.
Leo nilikuwa nipanga nikufanyie surprise kwa kweli. Ujue Maria, tumekuwa wapenzi kwa muda mrefu sasa, lakini sijawahi kuleta maeneo kama haya. Maeneo kama haya huwa nakujaga na marafiki zangu, tunakuja tuna enjoy, lakini nikasema ngoja basi leo nikufanyie kama ka surprise kidogo. I hope umefurahia sana eneo hili.
Yaani sio siri kwa kweli, hii sehemu nimepapenda, yaani patulivu, halafu kuna mziki mzuri jamani. Sehemu kama hii natamani tuwe tunakuja hata kila siku.
Bamutu Bakongo, pokea muziki mzuri.
God have mercy upon us.
Wapi tajiri? Mama ya pesa. Tajiri, mama ya pesa.
Baby, yaani ukisikia mashangingi wa mjini ndo hawa. Hawa ndio mapapa wa mjini hawa. Yaani mama mtu mzima ovyo kabisa yani. Anajilinganisha na vibinti vigoli huyu.
Baby, ila huyu mshangazi ana pesa nyingi sana. Just imagine, amekwenda kumtunza yule mkongomani pesa za dola. Hivi unajua thamani ya dola ukigeuza kwenye pesa Tanzania ni hela nyingi sana. Yaani just imagine ametoa pesa kiasi chote kile. Hapo kwenye estimation ya haraka haraka si chini ya milioni 12 ile.
Milioni 12? Unataka kuniambia hizo pesa ambazo ametoa ukigeuza kwenye hela ya Tanzania ni zaidi ya milioni 12?
Ndiyo, tena ni zaidi ya hapo kwa sababu we just imagine, ukichukua dola moja ile dola moja, yani 1 US dollar ukigeuza kwenye pesa Tanzania ni kama 2600 fulani hivi. Sasa wewe angalia amemwaga kiasi gani hapo, alafu zipeleke kwenye hela Tanzania, ni hela nyingi sana. Huyu sio shangingi huyu. Huyu ni mshangazi kabisa.
Mama kubwa, hasa pesa zote hizo anakuja kuzimwaga baa jamani, wakati kuna watu wahitaji huko ambao wanateseka tu. Kwani asiwapelekea watoto yatima jamani, akapata thawabu jamani kwa Mungu, kuliko kuja kumwaga hapa baa. He? Just imagine mtu anatumia milioni 12 sehemu kama hii, angetoa hiyo milioni 12 akaenda kuwasaidia wahitaji maskini, sasa kwa amepata hata thawabu jamani kwa Mungu. Yaani mimi nashangaa sana watu matajiri jamani. Mimi nashukuru sana Bailam kwa kuweza kunipenda kwenye hali yangu hii. Waiter iko wapi jamani? Mbona anachelewesha kuniletea? Nimeagiza wine ya 500,000 lakini mbona haniletei mpaka sasa hivi? Anachelewesha nini jamani?
God have mercy upon us.
Alafu yule mkaka aliyekaa na yule binti pale, yule kaka nimemtaka mimi. Kaka nimemtamani yule, ana ni shombe shombe hivi. Anafaa kabisa kwa malio wangu. Inabidi nimchukue huyu kijana niwe nakaa naye. Nimfuge mimi na pesa. Anakaja na demu mshamba kiasi kile. Waiter! Ngoja waiter aje nimwagize akaniagizia huyo kijana. Yes madam, ulikuwa unasemaje? Samahani nilikuwa na wateja kidogo. Wewe, sio niite mimi madam, niite cash madam, au ukishindwa kabisa niite mshangazi. Aya, rudia. Samahani sana cash madam, sikujua jina lako vizuri. Nikuhudumia nini madam? Wewe sikia, naomba ukaniongezee wine nyingine, na sasa hivi sitaki uniletee mimi pombe za 250,000. Nataka uniletee wine ya 500,000. Niletee kabisa ile nzito kabisa, nataka kidogo leo nichangamke leo, sawa? Alafu kingine naomba ukaniitie kijana Mwarabu Mwarabu huyo aliyekaa hapo mbele huyo. Mwambie namtaka mimi aje kwenye meza yangu hapa. Si sawa kesh madam, wacha nikuitie huyo kijana na kuletea na pombe yako ya 500,000.
Ujue nini baby? Yaani mimi mpango yangu tukimaliza chuo tu, soon tukimaliza chuo na mpango nje nitoe posa kwenu, nitoe na mahali kabisa nikuoe.
Wow, mpenzi wangu Bailam, yani kwa kweli nitafurahi siku nikikuona unakuja kwa mzee Upala pale kuja kulipa mahali. We, mbona nitacheza shere mwenzako? Nitafurahi, mtaa mzima watajua kwamba mimi naolewa. Yaani nitafurahi kweli. Natamani hiyo siku hata ifike kesho. Samahani jamani kwa kuweza kuingilia maongezi yenu, lakini kaka hapa unahitajika na yule madam ambaye amekaa kwenye meza kubwa pale, anakuhitaji uende kwenye meza yake.
Waiter, unamaanisha huyu madam tajiri aliyekaa nyuma yetu hapa?
Ndiyo, meza kubwa ile, yule madam aliyekaa pale anakuhitaji. Tena amesema ufanye haraka.
Okay, sawa basi mwambie nakuja hapo. Mpenzi wangu, samahani mara moja kidogo, huyo madam ananihitaji.
Ngoja nikamsikize, huenda anaweza kawa na business proposal ikatusaidia.
Business proposal. Yaani Bailam, umenileta hapa kuja kuniaibisha, si ndio? Yaani wewe unaitwa tu na mwanamke ambaye haumfahamu, haujawahi kuonana naye, wala hamjawahi kukutana sehemu yoyote, alafu anakuita mshangazi kama yule wataka kwenda. Kweli jamani Bailam, mimi nipo hapa kwa ajili yako, lakini wewe unataka kwenda kwa huyo mama wa nini? Sina muda huo, sina wakuketi kibarazani kumdisikasi mtu. Mie ndo tajiri jamani. Yaani mkaka akikubali, we kaka wewe, ukikubali kuja hapa nakupa milioni 5 keshi hapa.
Milioni 5?
Ni mama jamani, hata halina aibu, halina hata haya jamani. Baby, mimi naomba tuondoke hapa, twende sehemu nyingine. Hii baa mimi naona isharibika hapa.
Siamini, yani kwenda tu kuonana naye tu, kwenda kukaa kwenye ile meza, yule bi mkubwa ananipa mimi milioni 5 cash. Mimi sijawahi kushika hata milioni 1 sijawahi kushika mfukoni. Alafu nikatae milioni 5 rafiki yangu? Hapana. Acha nikaonane naye, huenda anaweza akanipa madili mengine au michongo ya kupata pesa, kwa sababu hawa watu wenye pesa wanakuwa pia na connections za kupata pesa. Mpenzi wangu, tuwe na pesa nyingi. Acha niende nikaongee naye. Wewe unataka tuondoke tu, tuende kuishi maisha ya kimaskini haya? Eh? Naenda kuongea naye, alafu narudi.
Wewe, hebu usinitibue nyonga yangu hapa. Usinitibue kabisa ukaniharibia siku. Umeshaanza tabia za kimalaya wewe. Unaanza kumtamani yule mtu mzima, si ndio?
Nitakuwa mpumbavu wa mwisho kuiacha milioni 5 ya kwenda kuongea na mtu. Just imagine kuongea na mtu tu. Hapana, kwa kweli. Siwezi nikaacha pesa hivi. Mimi nimekuja mjini kutafuta pesa. Kama mtu amejilengesha kunipa pesa tu ya kizembe, acha nikaichukue. Hasa niache kwenda kwa sababu eti yeye ni mshangazi. Kwani nikienda ndo maisha naachana na wewe? Hebu acha mambo yako bana. Acha wivu wa kijinga huo. Acha nikaonane naye.
A few moments later.
Yes madam, niko hapa. Waiter kaniambia kwamba ulikuwa unanihitaji.
Ndiyo kijana, sio kukuhitaji tu. Mimi nakutaka kabisa mazima. Uniambie bei yako.
Unanitaka mazima? Sijakuelewa kidogo madam, unamaanisha nini?
Yaani kijana wewe ni mdogo kiasi kwamba haujaelewa. Yaani kusoma haujui, hata picha unashindwa kujua. Mimi naitwa Cash Madam, ni mshangazi ambaye na pesa nyingi sana hapa mjini. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kutumia pesa zangu na kijana kama wewe. Kwa kweli wewe umenivutia sana kijana. Unafaa kwa matumizi. Jina lako nani kwanza kijana?
Mi naitwa Bailam.
Bailam ni jina kama la mjomba wangu. Una jina zuri sana kijana. Mimi kwa kweli umenivutia tu. Alafu sisi watu wenye pesa hatunaga maneno mengi. Kwanza nilikwambia tu ukija kwenye meza yangu hapa, nataka nikuchape milioni 5 hapa. Kwani kijana hautaki pesa?
Madam, mimi naitaka pesa. Kwa kweli mimi ni mwanafunzi bado. Kwa hiyo sijawahi hata kushika shilingi milioni 1. Sasa unavyoniambia milioni 5 unazidi kunichanganya. Na kitu kingine, pesa yako mimi naitaka, lakini ipo kwenye mazingira ambayo yasitofahamu, kwa sababu kwenye ulimwengu wa sasa mtu hawezi tu akakupatia pesa from nowhere tu. Ndio kwanza tunajuana hapa baa, haujawahi kuniona, sijawahi kufahamu. Sasa inakuwaje unanipatia milioni 5?
Milioni 5 ni pesa ndogo sana. Mimi natumia waini. Uliza hata waini ambayo nimetumia hapa. Nimeagiza waini ya 500,000. Sasa wewe sijui hata huyo girlfriend wako unampa nini? Maskini ya watu. Girlfriend wa watu unaweza kumnunulia hata soda tu wewe. Sasa mimi nataka nikuwezeshe kijana. Nataka nikufanye uwe na maisha mazuri, uwe na maisha bora. Wewe ni wanafunzi wa chuo. Kwa hiyo wanafunzi kama nyinyi, wewe kazi yako itakuwa ni moja, kunipa mimi burudani, kunipa raha. Lakini kila kitu mimi nitakuwa nakuhudumia, nitakuwa nakununulia hadi boxer.
Sasa huko navuka mipaka mpaka boxer. Sasa mimi nitakuwa mtoto mdogo sasa. Upo serious na hiyo hela unaoisema?
Bailam, ninavyokuambia na pesa, tambua kwamba na pesa kweli. Mimi sio mtu mbabaifu. Ninavyokuambia nitakupatia pesa, yani ujue nakupatia kweli. Yani mimi nimekaa na pesa nyingi benki mpaka nashindwa kuzitumia, nani wa kutumia naye sina sasa. Sasa nimekuona wewe kijana jamani mzuri, umekaa na yule demu mwenyewe mweusi mbaya. Alafu mtu kama wewe inabidi uwe na mtu ambaye kidogo mwenye hadhi yako, eh? Na kuongezea ofa nyingine. Ukikubali kuondoka na mimi, tukaondoka wote mpaka kwenda nyumbani kwangu, nitakupatia shilingi milioni 25. Kwa hiyo ukijumlisha na ile nyingine ambayo nikwambia, utakuwa na milioni 30. Milioni 25 ya kubali kwenda kwangu, ukijumlisha milioni 5 ya kuitikia tu kuja kukaa na mimi hapa. Hapo vipi?
Siwezi nikaamini tu maneno ya kuambiwa hivi juu kwa juu tu. Mimi naomba unitumie kwanza hiyo milioni 5 niione, alafu ndio nitaweza kukuamini.
Oh, kumbe tu ndio kitu ambacho kinakutoa imani, kitu kidogo sana hicho. Naomba unitajie account namba yako nikuingizie pesa sasa hivi hapa.
Mbona kama wewe mama uko serious sana hivi? Okay sawa. 01 52 72 88 20 700. Hiyo nitumie kwenye CRDB.
Few moments later.
Nishakutumia. Tazama kwenye balance yako kama kuna kiasi kimeongezeka. Nimekutumia na kutolea.
Hebu ngoja niangalie hapa. Nimeiona. Mbona umetumia milioni 7 sasa?
Jali kijana, nilikuahidi milioni 5 lakini nimekuongezea milioni 2 kama pesa ya kutolea.